Lakini Kibovu, unahisi maisha haya mpaka lini?
Nigie fulana yangu. Si ndio nakuzoea? Nikikuzoea vizuri utaondoka asubuhi. Ondoka. Moza. Moza. We Moza.
Nani tena?
Mimi hapa kitu kidogo.
Kumbe wewe. Na unasemaje?
Fungua mlango.
Nifungulie mlango, unataka nini?
Moza. Nimegonga hapo nimekuta mlango umefungwa.
Sasa Kibovu, umeshagonga mlango umekuta haufunguliwi. Si ndio uondoke?
Moza, mimi nina hamu ya kuongea na wewe. Nilikuwa na hamu ya kukuona tu.
Una hamu ya kuongea na mimi, una hamu ya kuniona. Mimi nitakuja mwenyewe kwako, lakini sio kuja kwangu unagonga mlango hujafunguliwa afu unakuja kunichungulia. Kwanza hiyo ndio tabia gani?
Nimejisikia kuonana na wewe. Ina maana mimi sina hata chembe ya wema kwako.
Haijalishi. Lakini mimi kama unataka kuongea na mimi, kama unataka kuniona, mimi nitakuja mwenyewe kwako. Lakini sio kuja kunichungulia nyumbani kwangu. Sitaki.
Moza. Hivi kweli mimi sina jema kwako?
Kibovu, nimeshakwambia sitaki tena na kwanza naomba uondoke. Nataka nilale.
Naona sasa hivi haoni kabisa. Nachoka. Maana kazi ya kufuata wewe.
Hapana, si unajua kazi nyingi. Si unaona leo nimeamua kuja kukutembelea.
Sawa, kikubwa tunaomba uzima. Kama uzima upo, mengine yatafuata.
Ni kweli.
Mimi nataka nikuulize kitu.
Niulize.
Kwanza una kifua.
Kifua cha nini? Hebu niambie.
Sio kifua hiki ambacho kila mtu anacho, kifua cha kuhifadhi maneno ambayo unataka kuambiwa.
Niambie, kwa hiyo uniamini?
Mimi nakujua vizuri tu. Ndio maana nimekuuliza hivi.
Hapana, niambie bwana.
Hivi nampenda sana Kibovu.
Kibovu. Unajua nikwambie kitu rafiki yangu. Sidhani kama hilo ni swali. Wewe mwenyewe unaelewa. Nampenda. Na sio kumpenda tu, namhitaji bado kwenye maisha yangu.
Labda nikwambie kitu ambacho hukifahamu. Nimemshuhudia Kibovu akiwa na Moza kwa macho yangu haya mawili. Mbaya zaidi wakiwa wanashikana. Nikasema hata ngoja tu nikamwambia shoga yangu, atajua mwenyewe afanye nini. Kiukweli niliumia sana nilivyowakuta. Na ndio maana nimekuja kwako kukuambia hili swala.
Hapana. Haiwezi kuwa kweli.
Ina maana uniamini?
Tatizo sio kukuamini. Tatizo Kibovu hawezi kufanya mambo kama hayo unayofikiria wewe.
Sasa hizi.
Safi.
Vipi shehe?
Safi tu.
Sawa, niko ndani.
Sasa ndo unalia wewe.
Yaani Kibovu.
Ila tu nikusisitize kitu kimoja. Asije mwanaume wako hapa ukaanza kumwambia kaja fulani kaniambia hivi kaniambia hivi. Ah, mimi namuogopa mwanaume wako hatari, maana ni mkorofi. Mimi ngoja kuambia kwa sababu nakupenda, najua ni shoga yangu. Kwa mfano imetokea leo mkutano wangu kuna mwanamke, huwezi kuja kuniambia. Nimeumia ndio maana nimekufikishia.
Rafiki yangu. Nashukuru kwa taarifa.
Usilie sasa.
Mimi naenda.
Mimea.
Niache!
Wewe.
Taki! Kibabu! Taki!
Unakwenda wapi au mjui yule? Yule anaitwa kichwa kibovu. Ukienda pale atakuchanganya wewe, demu wako pamoja na mimi. Nataka uniingize kwenye matatizo. Cha msingi ni wewe kuongea na demu wako. Lakini sio kumfuata yule moja kwa moja. Subiri basi. Mimi Kondo nitakupa historia yake baadaye. Yaani yule sio mtu mzuri kabisa. Usimchukulie vile. Tuondoke. Moza. Moza.
Oh, nani mwanangu?
Asante, habari yako? Zangu salama, kwa kuwa tu nimekuona Moza. Nitafunua.
Asante, nimevipata. Kuna kingine?
Hakuna.
Sawa, mimi nilikuwa na kazi zangu ndani.
Sawa.
Salimia.
Tukusaidie nini?
Sikufuata chochote hapa kwako. Nachokwambia kaa kando na mwanamke wangu.
Unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Toka ndani ya nyumba yangu.
Inawezekana kweli kama mtoto mdogo, lakini nimekuja kukupa taarifa. Kaa kando na mwanamke wangu. Nikirudi tena.
Nisikie dogo. Mimi wasikatu ni kwala. Nitakufanya kitu kibaya sana.